Kiukweli ni kitu kikubwa kwangu, kitu ambacho kimeweza kunipa faraja kubwa, kwa sababu kwa Tanzania ni kitu ambacho tunaweza kukizungumzia kikubwa kwa msanii. Unajua hasa mziki wetu ni mziki ambao wengi labda wangetegemea kuona tunaanza hapa kwa muda mrefu, alafu ndo tunaenda sehemu za juu, lakini kiukweli namshukuru Mungu kwamba wameweza kupokea kazi yangu, wameweza kuiona bora na imeweza kuwepo katika chati zao nzuri na mpaka kuwa Smash Hit. Ni kitu kikubwa kwangu.
Okay. Sawa. I mean, taarifa labda wewe ulizipata lini? Yani ilikuwaje ukazipata ukajua kwamba imekuwa Smash Hit?
Nakumbuka nilikuwa nipo tu home. Bahati nzuri ni kwamba nilikuwa na mawasiliano na mtu wa karibu wa kule, akaweza kunitumia screenshot ya kunambia nyimbo yako imeweza kuingia kwenye Smash Hit. Umeona? Kwa hiyo furaha ambayo nilikuwa nayo kiukweli huwezi amini, nilikuwa na chat lakini niliamua kutuma voice note kwa maneno, maana nilihisi nikichat itakuwa kawaida, lakini nafikiri ni furaha tu ile ilonifanya nikafanya vile. Ila taarifa niliipata baada kama siku 2 tu nyimbo kuwa Smash Hit, ndo nikapewa taarifa. Pia nikaona Trace wenyewe akitweet kwenye Twitter kwamba nyimbo imekuwa Smash Hit, pia Instagram nyimbo imekuwa Smash Hit. Kwa hiyo ndo taarifa zikazidi kumwagika hivyo.